Sio kila tatizo ambalo unalipata ni majaribu. Hapana. Sio kila shida unayoipitia ni majaribu. Biblia inasema mwenye hekima utafakari jinsi anendavyo. Ndio maana kila linalokupata inakulazimu kama mwenye hekima kukaa chini na kupiga mahesabu mazuri kuanzia rohoni mpaka nje, kwamba je, nimetenda kosa wapi? Nimefanya nini mpaka hichi kimekuja kwenye maisha yangu? Sasa wako wengine ambao wanapitia kwenye vifungo na matatizo, ni laana kabisa ipo katikati ya maisha yao, lakini yeye anakuambia ili nijaribu Mungu alionipa, Mungu ananipima. Nataka nikwambie, mtu yoyote anapopitia kwenye jaribu, kwanza kabisa huwa amani haipotei. Ukiona unapitia kwenye jaribu na amani inaanza kupotea, ukiona unapitia kwenye tatizo na amani inakuwa inapotea, kuna mawili, ni kwamba hilo sio jaribu au umefanya kosa kwenye jaribu. Yaani sasa uko kwenye mtihani alafu umekosea mtihani. Mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, unaweza ukapitia matatizo na amani ikawepo. Nataka nikwambie inawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Daudi anasema, nijapopita kwenye bonde la mauti, moyoni mwangu wala sitaogopa. Maanake Daudi anaelezea mazito anayoyapitia, lakini anasema moyo wangu nashangaa hauna hofu wala hautetemeki. Yaani moyoni mwangu kuna furaha tu, nasikia kuna furaha. Sema gongo lako na fimbo vyako vyanifariji, maana vinanipa furaha tu hata napitia matatizo. Hiyo ndio kuonyesha ni jaribu, kwamba Mungu anakupima. Ndio maana unakuta yuko upande wako kwa ajili ya kukufariji. Lakini ukiona amani hamna, ukiona ni uchungu tu umejaa ndani, sio jaribu, shtuka. Wakati mwingine mtu yuko chini ya vifungo, yuko chini ya kulipia makosa aliyoyatenda, kwa sababu kila kosa mtu analolitenda huwa lina kibano chake. Kila kosa mtu analolitenda huwa ni malango ya roho fulani kupita, na yale maroho yakipita yanafanya uharibifu fulani. Kwa hiyo kuwa makini na kupiga mahesabu kwenye maisha yako. Usiseme tu mimi nimeokoka ili nijaribu. Amna, lazima utafakari, ili ni kosa langu nimelitenda limeniletea haya, au nimekosea kwenye jaribu, au ni jaribu ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya kunipandisha viwango vingine. God bless you, Junior's Prophet. Amen.